Naishukuru serikali kupitia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu, ndani ya kijiji cha Lutende ametutendea haki baada ya kupata milioni 120 kuingizwa tena, sio muda mrefu nilivyosema kwamba tuingizia milioni 30 kwa ajili ya maabara. Alafu jingine tena, Mheshimiwa Bernard Daudi siwezi nikamsahau, mambo mengi anatuingizia kwenye kata yetu. Simbo Damalo na penyewe amepeleka bati, Ipoja pale amepeleka bati. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeingia ndani ya kata ya Lutende na vitu hivyo vyote tumeshasimamia mpaka sasa hivi ninavyoongea, ile shule imeshafunguliwa na wanafunzi wanaendelea na masomo. Kuna zahanati kijiji cha Mwisole na penyewe kuna nguvu ya jimbo ilitolewa na Mheshimiwa Bernard Daudi, alituletea mabati na nguvu za wananchi na fedha kutoka kwenye kituo cha afya. Walipiga nguvu nguvu pale, lakini kuna jengo limekamilika mpaka sasa hivi ninavyoongea, limebakiza tu kupigwa rangi likamilike, ili nyumba ya mganga zahanati ya Mwisole sio muda mrefu ataingia hapo. Milioni 25 kwa ajili ya uzio wa mnada wa Mwisole. Mnada wa Mwisole uzio umeshajengwa, umekamilika mpaka sasa hivi mapato tunasimamia vizuri pale. Ng'ombe sasa hivi uvunjaji sasa mpaka sasa hivi tunavyoongea haupo.
Na taarifa za Wanalutende, kwa kuwa wewe ndio umefika hapa, ndio bosi wetu wa mkoa, ambazo unaweza kutusaidia katika ngazi ya mkoa kutoa maelekezo. Jambo la kwanza ambalo ni kero kwa Wanalutende, kumekuwa na operesheni za usiku za polisi kuja kukamata watu pasipokuwa na utaratibu, na hilo wewe ndio msimamizi wa ilani. Sisi tumepewa mamlaka ya kusimamia ilani ngazi ya chini. Yanapotushinda tunamrudishia mwenye duka ili kumwambia nisipate hasara kwenye duka, hebu angalia mwanya uko wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba hili kupitia mkutano huu wa Wanalutende ulibebe, utusaidie kutufikishia kwa mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aweze kuangalia hali ya Lutende. Barabara yetu hii Mheshimiwa Mwenyekiti unayoiona imetengenezwa hata miezi miwili au mitatu haijaisha, uongo kweli? Lakini hali uliyoiona si salama sana. Ndugu zangu, bado tunaendelea kuangalia namna gani bora ya kushauriana na TARURA kuangalia namna gani ya barabara zetu zinapotengenezwa basi zisaidie kwa kipindi cha muda mrefu.
Chaguo sahihi la wakazi wa jimbo hili la Igalula, mbunge wetu mahili mchapakazi kabisa, diwani wetu, uongozi wetu wa shina pamoja na uongozi wa ngazi ya kata, wataalamu na ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mwendelezo wa ziara kwenye wilaya yetu na leo uko siku ya pili. Sisi wana Uyui tunaendelea kupata furaha kuwepo na wewe kwa ajili ya na mimi hapa nimesimama kuomba usimame useme na wanachama wenzako wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Lutende.
Kwa hiyo nimekuja kuwapongeza na diwani nikupongeze kwa namna mnavyosimamia maendeleo. Nyie bado mnahitaji maendeleo. Na mimi nasema kwa diwani anavyofanya, hiki ni kipindi mama ameyafungulia mamilioni yanasemwa hadharani. Kwa hiyo mmeshaona kiasi gani cha pesa kinachotolewa. Na wapongezeni kwa moyo wa kujitolea ili serikali iongezee pale panapopungua juhudi zenu. Hongereni sana kwa kujenga maboma. Naamini bunge ameshasikia na ameahidi wale watakaofanya vizuri basi ataongeza nguvu ili pafanikiwe. Ongezeni juhudi. Lakini lingine nililokuja nalo wana Lutende ni kuja kuwaambia kwamba mwaka 2020 tulimaliza uchaguzi wa ndani wa serikali ambao tulichagua mbunge, diwani na rais. Uchaguzi wa 2014 tulichagua viongozi wa serikali, mwenyekiti wa vitongoji na wenyeviti wangu wa vijiji waliosimama hapa. Mwaka huu 2022 tunao uchaguzi ndani ya chama, uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo CCM inajipanga nayo mwaka huu. Kwa hiyo tunaanza na uchaguzi wa balozi mwezi wa 4 na wa 5 tutashughulikia mabalozi, wa 5 na wa 6 tunashughulikia viongozi wa matawi hao, wa 6 na wa 7 tunashughulikia viongozi wa kata, wa 7 na wa 8 viongozi wa wilaya, Makoba na wenzake nao zamu yao imekwisha. Wa 9 na wa 10 ni sisi wa mkoa, na sisi zamu yetu imekwisha. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba wale wote wana hamu ya kugombea wanatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, wanatakiwa kuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Pili, wanatakiwa kulipia kadi. Kadi iwe hai. Uhai wa chama ni kulipa ada.